Baada ya Dulla Makabila kuweza kuitwa polisi, vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea huko mtandaoni. So hapo jana imeonekana video clip ambayo inamuonyesha Dulla Makabila akiwa katika moja ya show ambazo amekuwa akizipata mfululizo kutokana na kutrend kwenye issue yake yeye na Haji Manara na pamoja na Zaylissa. So katika show hiyo ameonekana Rushainah akitambulishwa kama shemeji wa mashabiki, inamaanisha mpenzi mpya wa Dulla Makabila. Hii inaonekana kama ni pige ni kupige kutokana na kwamba kama unavyofahamu Rushainah ni moja kati ya maex wa Haji Manara, na tukio ambalo Haji Manara amelifanya la kumchukua aliyekuwa mke wa Dulla Makabila, mwezi mmoja tu baada ya kuachika, Haji Manara akaonekana naye na vitu vingine kama hivyo. Niseme tu alichukua takriban wiki mbili tu kuweza kufanya process za kumapproach Zaylissa na akaweza kumpata, wakaenda kula bata Zanzibar na vitu vingine. So ni design fulani hivi kama Dulla Makabila amekwenda kugusa kwenye kidonda cha Haji Manara kutokana kwamba ni ex ambaye alikuwa na mwattack sana kwenye mitandao ya kijamii na walikuwa wanawasiliana na vitu vingine kama hivyo, pengine hata kupasha viporo kwa mujibu wa Rushainah mwenyewe ambavyo anamwataka Haji Manara, anasema kwamba ni mtu ambaye anamtafuta kila siku na vitu vingine kama hivyo, na kuna baadhi ya siri ambazo Rushainah anataka kuzitoa lakini Haji Manara yeye mwenyewe anamzuia. So Rushainah yuko ametambulishwa kama shemeji yetu kwa Dulla Makabila. Drama bado zinaendelea, vijembe huku na huku mitandaoni na vitu vingine. Kwa hiyo mji kwa leo hii tunazungumzia, tunachoangalia ni clip ya Dulla Makabila pamoja na Rushainah ambao wameonekana kuwa katika huba zito, kama watu ambao walikuwa na mahusiano kwa kipindi kirefu sana kwenye naweza nikasema kwenye mahusiano yao walikuwa na kipindi kirefu sana, na hiyo imejidhihirisha kwa zile hugs ambazo walipeana na lile vibe ambalo walikuwa nalo na vitu vingine kama hivyo. Sasa haijulikani kama chanzo cha Haji Manara na Rushainah kuachana, Dulla Makabila pia alichangia au Dulla Makabila ameenda kumchukua tu Rushainah kama drama na vitu vingine kama hivyo. Ikumbukwe tu issue kama hizi ni issue ambazo zinatokea kwenye mastaa. Nikukumbushe tu mastaa ambao waliwahi kufanya hii shughuli, lakini baadaye mmoja akawa ni fake lakini mwingine akawa ni real. Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo wote walikuwa na Ruby alikuwa na Kusa, lakini Aunty Ezekiel alikuwa na Mose Iyobo. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya Mose Iyobo kuweza kuachana na Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel akamchukua Kusa na Mose Iyobo akachukuliwa na Ruby, lakini Ruby kumbe ilikuwa ni kiki na vitu vingine kama hivyo, haikuwa real kama ambavyo Kusa ameweza kuzaa mpaka mtoto na ndugu yetu Aunty Ezekiel. Kwa hiyo hizo ni drama ambazo mastaa wamekuwa wakizifanya, sio kwamba ni mara ya kwanza na vitu vingine, lakini hapa lazima kuna mmoja tu atakuwa anaigiza, kama sio Dulla Makabila basi ndio huyo Haji Manara. Kwa hiyo tuone nani ambaye penzi lao litakuwa endelevu kutokana na hao wengine. Tushaona mwanzo wao umekuwa ni mzuri wa kufunga mandoa na manini, kuvishana pete na vitu vingine, kupeana magari na madili kibao, lakini hao wengine tunaona ni njia tu ya kuweza kutrend kurudi mjini, au nao wako serious. Tuone, tuendelee kuangalia wambea. Kama sisi kazi yetu hatuna kazi, kazi ni kuangalia wao wavurugane na vitu vingine kama hivyo, ili tuweze kupata content na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Sponsor Updates, tutaweza kukujuza kile ambacho kinaendelea kwenye husiano hili ambalo linaendelea kufukuta hapa nchini Tanzania. Hii ni Sponsor Updates, bye bye.